Mwananchi, kila mmiliki wa kiwanja anatakiwa kulipa kodi ya ardhi. Usambazaji wa kodi hizi au hati za madai unafanyika kwa mujibu wa kifungu cha 50 cha sheria ya ardhi. Inatutaka mtu yeyote asiyelipa kodi ndani ya wakati unaotakiwa kisheria apelekewe hati ya madai kisha alipe kodi hiyo. Asipolipa ndani ya siku 14 atafikishwa mahakamani. Sasa katika swala la msingi la Mheshimiwa Diwani, hizi kodi za ardhi, kila mmiliki wa ardhi ameingizwa kwenye mfumo wa kodi ya ardhi. Kwa hiyo unapolipa zile kodi za ardhi, ule mfumo automatically unakata lile deni. Ni bahati mbaya kwamba wakati mwingine huko nyuma ilikuwa kwamba wakati mfumo umeanza watu wakawa wameshalipa kodi, wana risiti na zile risiti ziliingizwa kwenye mfumo. Ushauri wangu au maelekezo yangu ni kwamba kama kuna mwananchi amepelekewa bili ambaye anadhani kwamba alishalipa kodi ile, apeleke risiti. Huyu aliyemwambia kwamba risiti haitambuliki sijui ni nani. Maana mamlaka ya mwisho kusema kwamba ni sawa sio sawa ni mimi. Na mimi ndio na password ya kuingiza risiti kwenye mfumo. Sasa mwelekeze aje anione. Lakini pia Mheshimiwa Diwani, tuelewe kitu kimoja kwamba kuvunja nyumba hakutokana na kutokupima. Ziko sababu nyingi, na sababu mojawapo kubwa ya kuvunja nyumba, mwananchi hatakiwi kuendeleza eneo lake bila kupata kibali cha ujenzi. Na niwajulishe waheshimiwa madiwani kwamba sheria hii inahusu maeneo yaliyopimwa na yasiyopimwa. Yaani sheria ya kibali cha ujenzi kinakutaka uwe umepima hujapima, kabla ya kujenga uwe na kibali cha ujenzi. Sasa kama mtu anaendeleza bila kuwa na kibali cha ujenzi, atakutana na kadhia hiyo. Kwa hiyo tusaidieni kuelimisha wananchi. Una eneo lako unataka kujenga, hujapimiwa, tafuta kibali cha ujenzi. Tutakuelekeza namna ya kujenga bila kupata madhara kama haya. Lakini changamoto kubwa itakayotusaidia sisi katika maeneo yetu haya ni kwamba tunafanya maeneo mengi sana. Sasa tuna maeneo karibia 10 tunatoa elimu kwa ajili ya kufanya urasimishaji. Changamoto kubwa ni utayari.
Wasafirishaji wote ndani ya jiji la Tanga, wasafirishaji wote ni lazima waanze na kumaliza safari zao kwa kupitia katika stendi ya jiji Kange, na wale wenye terminal ambazo wamekidhi vigezo ni lazima wapite Kange dakika 15 kabla ya muda wa kuondoka, na ni lazima wakirudi wapite Kange. Majengo mabovu, machafu au yaliyochoka yaliyo katikati ya jiji yanayoharibu taswira ya jiji yanapewa miezi mitatu, aidha yafanyiwe uwekezaji, yauzwe au yarekebishwe ili yaendane na hadhi ya jiji letu.